Akizungumza na ZBC, madereva hao wamesema wamekuwa wakipata tabu wakati wanapotumia njia hiyo kufikia viwanja hivyo, hali inayosababisha kuharibika kwa gari zao.
Furaha yangu itakuwa njia tushapata neema kubwa sana kwa kutumia sio Waislamu, halafu vile vile tutafarijika, itakuwa njia ndio ipo ya kudumu bado. Halafu hata kama tutaondoka sie, basi vizazi vile ambavyo vitafuatilia watanufaika na njia.
Tengenezwa barabara itakuwa ni vizuri zaidi kwa kunufaika watu wote wanaohitajika kukimbilia Jitimai. Itakuwa ni vizuri zaidi kutengenezwa barabara.
Kwa sababu kutengenezwa kwa njia hii au barabara hii kuelekea kwenye viwanja vya Ijtimai ni faida kwetu zaidi kwa wakazi wa Kidoti.
Kwa upande wake, mshauri mkuu wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz, Sheikh Abubakar Haji Bobea, ameishukuru serikali kupitia wizara husika pamoja na Waislamu wote kusimamia matengenezo ya barabara ya ndani ambapo awali ilikuwa katika hali isiyoridhisha.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru serikali kwa sababu kutukubalia kutupa chombo adhimu cha bulldozer kuja kufanya kazi hii. Mwanzo tulivyoanza shughuli zetu tulikuwa tunasumbuliwa sana na barabara na hasa hapa juu ya kilima.
Wakati huo huo, mwakilishi wa jimbo la Mtoni Mheshimiwa Hussein Ibrahim Ba akiwa amefatana na wananchi wa jimbo lake amewapongeza wazee wa Kidoti waliojitolea kutoa eneo hilo ambalo litatumika katika mambo ya kheri.
Lakini washukuru sana wale watu wanne waliotoa kiwanja hichi kwa ajili ya Allah kujengwa msikiti huu. Mimi nasema wangeliuza eneo hili kwa watu wengine, kwa wawekezaji, wangekuwa milionea maisha yao, lakini ameona yote hana maana, kutoa eneo hili ndio maana. Na kweli mimi nasema kweli wamefanya jambo la maana la msingi, na pepo yao wataanza kuona duniani hapa hapa.
Ongezeko la waumini wa dini ya Kiislamu wanaoshiriki ni la kupigiwa mfano kutokana na kuhamasika zaidi katika harakati za ujenzi. Nyuma yangu ni burdoza ambalo linatengeneza njia hii na kuhakikisha kuwa waumini wa dini ya Kiislamu wanaitumia siku ya Ijtimai kwa uzuri. Nikiripoti kutoka eneo la Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.